Awabariki sana, kaeni kwa kutulia. Watoto wazuri wazuri, watoto wazuri wazuri. Sasa watoto wazuri wa mbele tunakaa kimya, tunawasikiliza watoto wazuri wazuri. Mubarikiwe na Bwana, mmefanya vizuri. Alafu mwishoni nitawaambia nina zawadi ya nani. Jioni ya leo kuna zawadi nzuri, ila kuna mmoja tu anapata zawadi nzuri, mtoto mzuri mmoja. Kwa hiyo fanya vizuri. Haya, kabla hatujaanza programu yetu, niwaalike wazazi wote na watoto wazuri wote tusimame. Alafu kuna mtoto mzuri ataenda kutubariki kwa ombi.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu wa mbinguni, umetufikisha saa tunapoenda kujifunza, tulinde tubariki kwa Yesu Kristo, amina.
Watoto wazuri muketi, tunaenda kuanza na wimbo mmoja hivi. Huo wimbo tutakapoimba nitawaambia kinachofuata. Alafu nini kinafuata?
Za watoto wanaojiwazia mema, wanajihisi wanakubalika na kupendwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, wanajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kujiwazia mambo wanayoyafanya. Namba 4, ni jasiri sio waoga. Namba 5, kujiwazia mambo mema. Namba 6, mimi ni mzuri na wa thamani. Asante Yesu. Mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Asante Mungu. Namba 8, kupitia somo hili soma Zaburi 139 mstari wa 14.
Warudie, watajie hicho kifungu asome kwa sauti hapa. Zaburi.
Zaburi 139 mstari wa 14.
Amen.
Nataka mzazi mmoja.
14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Endelea. Watoto wazuri wameeleza programu ya celebration. Kuna kipengele kinaitwa mtazamo chanya. Kwa wameeleza namna ambavyo wanajitazama, walivyo na mtazamo chanya. Mwingine anasema ya kwamba atajiwazia mema. Sawa watoto wazuri? Haya, wazazi wapeni amina watoto wazuri. Haya, mnaweza kwenda kuketi.